Dole, twende.
Mapenzi yana shule, mchumba kwake anakuona msebule, kazi bure, sio una fedha.
Twende bado.
Balozi unapaswa mheshimu mwenyekiti meza.
Twende hapo. Hey. Njoo. Njoo, dirisha pili hapa. Mbele, mbele yake, mbele yake.
Sisimiza kabeba wabwai na moyo kadunda dunda, pangaji kamdai kodi mwenye nyumba.
Egemea eh. Eh, safi. Safi mzee.
Hello, naitwa Ganja, kazi yangu kukupa simu, ni mwenzako niko single ndo maana situla tamu.
Oya Kontawa, kama kawa, tujie kwanza ule msemo wetu mkali ule.
Yes. Kama kawa. Mimi nachekaga tu.
Unachikaga tu kwenye collab ile hapo huko location, naona mfanya maunyama ya kutosha.
Nachekaga. Bwana, tuko na chapa chapa lichupa letu hapa.
Eh.
Mungu ametia wepesi kama limeenda salama hivi.
Alimeenda salama, lakini hamna ngoma ambayo imekimbia na kwenda mzee kama wanawake. Mwanamke ulifikiria kitu gani ukaimba?
Kwa sababu tu ni wanawake. Unajua wanawake usipowafikiria na yenyewe unakuwa kidogo na mushkili.
Eh.
Kwa hiyo ikabidi tuwafikirie wanawake, ndio maana tukafanya ngoma kama mwanamke. Na uzuri Mungu ametia bless kama kuna namna imetuletea.
Ya.
So tujiandae, tuna madubwana mengine ambayo wanakuja.
Tuna kazi kibao zinakuja. Za uhakika.
Sana, kazi nyingi sana kabisa.
Mfano unaweza kudokeza kidogo kuna kazi gani au lini toka?
Kila kitu surprise. Unajua ndo biashara yenyewe. Kwa maana watu wakae tu mkao wa kula.
Kuna mangoma na makolabo zaidi ya Jinako.
Makolabo ni mengi zaidi ya Jinako.
Ya. Okay.
Na mangoma makali mengine mengi. Kwa hiyo watu wakae tu mkao wa kula bila kujua wanakula chakula gani, wanawe tu mikono.
Kwenye hili goma. Ya. Wanayo mikono tu. Sisi tunaishi Bongo tunakula viazi vya Ulaya.
Naishi Bongo na kula pesa Ulaya.
Maunyama ya kutosha. Naambia lakini kwenye ngoma nani kaua au wewe mwenyewe ndo mnyama nini?
Bwana ile bwana watoto, kwa sababu kila mtu ana kitu kikubwa, kila mtu ana kitu chake.
Ya.
Watoto wamefanya vizuri. Kila mtu sababu yaani mimi ni shabiki wa kila kitu.
Wafanya vizuri.
Kwa hiyo nikisikia kitu kizuri na maana ni shabiki wa kila verse ambayo ipo kwenye hii ngoma.
Ya.
Kwa hiyo
Okay, kuna Wanyamwezi wanajiuliza mistari yako waga unaandika unafikiria kitu gani mpaka unaandika mistari yako maana ina nyama fulani hivi. Mizuka unatoleaga wapi?
na bwana, yaani swala la mizuka natoka hapo, nasema kwa sehemu inanunuliwa. Yaani mizuka bwana inakujaga tu kwa sababu unajua ndo kazi yako.
Ya.
Kisha kwa kazi mimi swala la mizuka inakuwa ni kitu ambacho automatically kinakuja.
Hatutumii kilevi nini?
No, hapana.
Hatutumii kilevi chochote. Kama dawa.
Kama kawani mimi napiga sana maji, maziwa Bournvita, mambo yanaenda.
Basi. Ya. Kubali sana. Uhakika.
Hamna nafasi ya kuiangalia na kuosha. Hiyo nafasi haipo.
Yani inabidi nikichukua ni
Hii ni nyimbo kaka, kumbuka.
Yaani wewe ni kipengele pale kidogo sana.
Hiyo nafasi haipo.
Yaani piga pap.
Kidogo wewe mpe.
Piga tunamaliza. Anzia huku nani?
Okay, now tuko na Tannah hapa, tuko location, lakini sasa tumefika muda wa kubonga mambo matatu kidogo, tunataka kuongea naye. Oh, yani aje Tannah?
fresh inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Kizazi nini?
Kizazi sana.
Anaona maunyama yamefanyika kwenye ngoma, ushaua tayari, niambie nani kaua mle unavyoona wewe?
Mimi ndo nimeua, au sio bando?
Hamna ambaye ameua.
Mimi si ndo nimeua, mimi ndo nimeua.
Wewe ndio umeua, umewafunika. Naona ladies first, lakini umekuwa katikati.
Ladies first, lakini ndo nimeua kinyama, yani mauaji humo ndani.
Maunyama yamekuwa.
Yeah.
Kuna wengine wanasema huyu mbona kachana sana, huyu kwani yupo kwenye ngoma gani zingine?
Nina nyimbo nyingi mbona.
Ngoma yetu ya mwisho hii.
Ngoma yetu ya mwisho tumefanya na 16 inaitwa Why Me.
Waimi location fulani hivi ya msituni ya uswazi fulani hivi umewafunika sana.
Oh yeah. Bwana.
Na unataka kuja kwa kanyaga kanyaga kwa kina Rosalie kama kawa. Oya kizazi sana, niambie sasa ngoma yako wanapateje labda?
Mi bwana napatikana kwenye mitandao ya kijamii nikizungumzia Instagram, Facebook, Twitter, YouTube.
Yeah.
Natumia kwa jina moja tu, official_Tannah_.
Tannah, upo single? Ya, ni single, wewe sema tu kama uko single, kuna Wanyamwezi.
Mimi niko single, ready to mingle.
Uko single. Haya, nikwambia msanii mmoja wa kike umpe collab, nani utamgea nafasi?
Wote naagea, wote.
Wote tunawagea, hamna ambaye unamuogopa kumchallenge?
Namuogopa, hamna mtu, hamna msanii ambaye mimi simuogopi, ila mimi I appreciate vyote wanavyovifanya tuseme.
Yeah.
Muziki yao ina taste tofauti tofauti, ndio maana hawafanani na ndio maana mimi nawakubali wote.
Wow, nawakubali wote.
Siwezi kusema nani namkubali.
Basi ongea na mashabiki nini waaminishe kwamba kuna kitu gani vinakuja.
Bwana, mimi nawapenda sana sana sana. Kwanza kabisa asante kwa support ambayo mnanipa, lakini pia vitu vizuri vinakuja vingi sana, kolabo za Kinyamwezi, kolabo za nje na ndani ya nchi.
Yeah.
Tunajua ni vitu kibao, kwa hiyo you just stay tuned.
Yeah. Yeah.
Alafu tuendelee kuamini katika muziki mzuri, tuendelee kuamini katika She King Tannah Tannah.
Yeah, Tannah Tannah nini Kinyamwezi?
Unajua Unyamwezi mwingi.
Haina noma mzee.
Peace out.
Pamoja.
Okay, niko na Maarifa hapa, the big thinker kutoka MMB. Ni aje mzazi?
Kama kawa inakuwaje mzee na mambo yanaendaje?
Kama kawa mzee kabisa, mtoto wa Kibaha mwenyewe.
Msanii wa Kibaha anayesikika kwa mziki wa Manzese.
Hajawahi kukataa kwao.
Hata siku moja mkataa kwao mtumwa.
Okay, umeua kwa kweli, tumekuja na idea nyingine tumepata kama hivyo umesema.
Yeah.
Okay, kwenye ngoma hii hapa kwenye collab huko na wanyama kibao, sasa tuambie kati ya wewe Bando, Tannah na mzee baba mwenyewe nani kaua? Stamina.
Nafikiri kila mmoja anaweza akawa amefanya kwa uwezo wake, lakini watu wanafahamu Maarifa kile ambacho anakifanya. Unajua, nasemaga kuna mtu anaweza akawa mkali sana, lakini ukimlinganisha tu na Maarifa unagundua kwamba umekosea, kwamba mwana sio mkali tena.
Yeah.
Sio, umeelewa vizuri?
Sio mkali tena.
Kwa hiyo inawezekana ukitaka tu kuangalia kila mmoja nini amekifanya, wana watakuwa tu wamefanya vizuri, lakini ukianza kufanya comparison baina ya wao na mimi utakuja kugundua kwamba kama labda hakuna kilichofanyika.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri hilo sio swala la msingi sana la kulizungumzia.
Okay. Okay.
Simiza kabeba punda wabwai na moyo kadunda dunda, pangaje kamda iko ni mwenye nyumba. Hello, naitwa Ganja, kazi yangu kukupa simu, ni mwenzako niko single ndo maana sitoa album. Nataka kunipima akili, mi sina akili timamu, maana ishakuweka pazia kwenye milango ya fahamu. Wanajamii, wanajamii, hivi mnafahamu yupi amekula tunda kati ya Wevu na Adamu? Tatizo ni kwenu ni haramu, ukilitumia vibaya unaweza ukaliambia sanamu. Unaweza fanya kimbaumbao naye akajikuta bao, hivyo wanafunzi walevi
Boda tatizo. Kwa lazima mtetee. Sawa. Wewe msikilize, mfanyie hivi. Mwambie hamna kitu.
Unawaangalia wanao kwa dharau.
Mbona mnakusukumana kwa kupigana?
Wezungu. Zungu.
ila mapenzi
Zungu unacheka kwa dharau.
Habari ni wazungu wanaozungumzia wana hawajui, mimi ndo mzungu anazungumzia sana hadi Manara Bongo waambie wanao, hata wewe Simba damu kifo tazikwa na mbao wasichojua.
Eh. Unaongea sana Zungu, unamwonyeshea kama unatoka hela.